Itaonekana mheshimiwa mbunge amemtuma mwakilishi kwa mwakilishi, lakini changamoto za wananchi hatatui, itakuwa sitoshi. Hapo vipi? Sasa ni waumeni. Lakini kabla sijafika huko, mmesema mna changamoto ya maji, sio? Kuna kisima kinachimba pale Ligea ambacho walichimba mara ya kwanza wakasema atakaporudi magazi watakuja kurudia. Lakini hapa Turiani mna changamoto ya maji. Mimi nachukua hii changamoto nampelekea mwenyewe. Naenda kumwambia afanye kama alivyofanya sehemu zingine, ambapo tuchimba hapa hata kisima kimoja kirefu, tuweke tanki ili tuchambaze pipe, tuweke dipi za kuchotea maji ili ya Turiani na nyinyi mpate maji salama. Hiyo na waahidini, naenda kumpelekea huo ujumbe. Mimi kwa usikivu wa mheshimiwa mbunge nadhani Turiani kisima mtakipata, kuweni na imani. Lakini kupitia mchango wa umeme kwenye msikiti, nimeongea na meneja hapa, ameniambia hivi, kwa kuingizia umeme kwenye msikiti kwa kuanzia nitatoa 200,000 msikitini, naenda kutoa 200,000 kanisani. Tukitoka hapa tunaenda kumaliza kikao pale, tuko na mheshimiwa diwani huko, hakuna mtandao wa Voda. Nitaenda kutoa pesa pale leo, sio kesho, na mkabidhi diwani, mkaanze kununua vifaa ndani ya wiki hii, msikitini na kanisani, umeme wake hapo vipi? Ndugu zangu, sisi tumekuja hapa kwa kazi moja tu, kazi ya kuwasha umeme, na umeme tumeshawasha, lakini changamoto zingine zote mlizozisema hapa sisi tunazibeba, tunakwenda kuzifanyia kazi. Mtegemee matokeo mazuri na mafanikio mema. Turiani oye!
Watu wa msikiti na kanisa, shilingi 200,000 kanisani, shilingi 200,000 msikitini. Huo ni moyo wako wa upendo, sio utajiri. Tunao matajiri wengi, lakini ngumu kujitoa. Lakini wewe mwenyekiti umejitoa kwa masuala ya Mwenyezi Mungu. Mungu atakuzidishia pale ulipotoa. Wewe unenepi, kumbe nimegundua unenepi kwa sababu unawaza shida za wananchi. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mwenyekiti oye!
Kwa majina naitwa Dennis Robert Komba, ni mchungaji wa kanisa la Pentecoste. Niko hapa Turiani. Nilikuwa naomba msaada kwa ajili ya kuingiziwa umeme. Namshukuru Mungu, pia namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kunijibia maombi yangu. Naamini kabisa mtumishi wa serikali ameweza kutoa hiyo pesa ya shilingi 200,000 kwa ajili ya kuingiza umeme pale kanisani. Mimi mwenyewe binafsi nasema asante sana, asante sana, na mzidi kuinuliwa sana katika kazi zenu na mfanikiwe katika mambo yenu yote mnayoweza kuyafanya kutufikiria sisi kama wananchi. Hilo mimi natoa shukrani sana. Vile vile Mheshimiwa mbunge pamoja na kamati nzima iliyokuja mahali hapa wametupokea vyema, na sisi tunawakaribisheni tena, karibuni sana. Kwa kwenye mataasisi najua namna inavyoweza kutumika na faida ya umeme pia naijua sana. Nami nasema asanteni sana, mzidi kubarikiwa katika safari zenu zote na mzunguko mzima mnaoweza kufanya. Nashukuru.